Masanja Television, we do gospel.
Habari mtazamaji wa Masanja TV, langu jina ni Angela Steven na hapa studioni leo tumetembelewa na wageni maalum kabisa. Wao watajieleza wao ni wakina nani, wamekuletea kitu gani. Kuna kitu ambacho wamekuletea kwako. Stay tuned ukitazama Masanja TV, wewe usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu. Nianze na upande wangu wa kushoto. Ladies first. Mwanadada hapa pembeni yangu, jitambulishe wewe ni nani na unatokea wapi na unafanya nini, then mtaendelea kujitambulisha mpaka pale na nitakuja kumalizia upande wangu wa kulia wote kwa pamoja. Karibu.
Asante. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Msofe, ni mwana TAFES Dar es Salaam and Pwani, lakini zaidi ni member wa Publicity Committee ya GO Conference mwaka huu. Asante.
Karibu kaka.
Asante sana. Basi kwa majina yangu ninaitwa Gabriel Mayaya, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi, nasoma Civil Engineering, ni mwaka wangu wa tatu, na ikimpendeza Mungu naendelea na mwaka wa nne hapo ifikapo mwezi wa 9 wa 10 wa 10. Lakini pia nipata neema pia ya kuwa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani TAFES. Kwa hiyo nami pia tuko mahali hapa kama memba na mshirika wa kamati hii ya kutangaza GO Conference. Asante.
Karibu kaka.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Frank Mzizima na mimi natokea chuo cha Kampala International University. Niko mwaka wa tatu pale nachukua masomo ya Public Administration na ni mwana TAFES, na tumekuja hapa pamoja na wenzangu kama kamati ya Publicity GO Conference 2019. Asante sana.
Nimalizie na upande wa mwisho. Wanasema utukufu wa mwisho ni mkuu sana kuliko yule wa kwanza. Kwa hiyo wewe unaweza ukamalizia kwa kujitambulisha.
Amen, amen. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Faraja toka Chuo Kikuu cha Kampala, nachukua pharmacy, lakini nipo kwenye publicity team ya mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na GO Conference 2019.
Okay, kama ulivyojitambulisha mtazamaji wangu, nadhani umewasikia vizuri kabisa, lakini hawa wanajiita wana TAFES. Sasa tuanze kwa kujua TAFES ni nini kwanza, kwa sababu mtazamaji wa Masanja TV anaweza asielewe TAFES ni kitu gani na inafanya nini hasa na wapi.
Okay, asante sana. Tunapozungumzia TAFES, kwanza neno TAFES ni kifupi, lakini kirefu chake hapo utakuja kukuta TAFES ni Tanzania Fellowship of Evangelical Student. Kwa maana yake ni kwamba ni fellowship ambayo inajumuisha wanafunzi wote wa vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndo maana nzima ya TAFES. Lakini TAFES hii tunapozungumzia TAFES ni kwa Tanzania, lakini TAFES imevuka mipaka, sio kwa Tanzania peke yake. Tuna kitu kinaitwa IFES. IFES hii ni International Fellowship of Evangelical Student, na TAFES imezaliwa kutoka kwenye IFES. Ikumbuke kuwa tulianza na IFES ambayo ilikuwa ni dunia nzima, wanafunzi wa dunia nzima katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Lakini baadaye mwaka 1947 tukaja kupata kitu kinaitwa PAFES ambayo hii ilikuja sasa Afrika. Na baada ya hapo sasa mwaka 1950 tukapata kitu kinaitwa Focus ambayo sasa hii ilikuwa ni inajumuisha vyuo vya Afrika Mashariki, na ilianza katika chuo cha UDSM hapa Tanzania, lakini pia na Nairobi pale University. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndo maana nzima ya TAFES na historia yake kwa ufupi kidogo. Asante sana.
Umeelezea TAFES inaonekana ni ina mlolongo mrefu, PAFES, Focus, vitu vingi, IFES, naona kuna vitu vingi sana. Lakini je, TAFES kazi yake ni nini hasa huko vyuoni, kama ulivyoelezea kuwa inafanya kazi vyuoni, lakini ina kazi gani hasa vyuoni? Inafanya nini?
Okay, asante sana. Kazi kubwa ya TAFES hii ni kama tulivyosema, unaona pale kuna neno linaitwa Fellowship of Evangelical. Kwa hiyo utaona kwamba kazi kubwa sana TAFES ni kuleta uinjilisti kwa wanafunzi wa vyuoni, hasa tunadili na vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wa vyuoni wanamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kupitia hapo sasa maisha yao yanabadilika na kuishi maisha ambayo ya kumpendeza Mungu, lakini yenye kung'aa zaidi. Na kitu kikubwa ambacho TAFES pia tunadili nao, kwa sababu tunadili na wanafunzi wa vyuoni, tunahimiza sana academic excellence, tumjue Kristo, lakini pia Performance zetu za masomo ziwe nzuri.
Okay. Safi sana. Basi mtazamaji, utakuwa umeelewa maana ya TAFES. Lakini hawa watu wamekuja na kitu kinaitwa GO Conference. Sasa mi sielewi ina maana gani. What is GO Conference? Kati yenu nani anayeweza kujibu hii swali? GO Conference ni nini?
Sawa, nashukuru sana kwa nafasi hii. Basi kama ambavyo wameweza kuelezea mwenzangu kwamba TAFES inafanya kazi na wanafunzi. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho kinawagusa au TAFES inafanya nao kazi ni wanafunzi. Kwa hiyo when we talk about students ni kwamba students wao ndo the first initiative ya TAFES. Kwa hiyo TAFES pia waga kuna program mbalimbali na conferences ambazo zimekuwa zikiandaliwa, na tukianzia na ngazi ya mkoa waga tuna DTS. Lakini pia kuna conference ambazo zinaandaliwa kwa ngazi ya taifa ambapo ndio tunaona kwamba tuna GO Conference. Kwa hiyo tukiongelea GO Conference ni conference ambayo inaandaliwa na TAFES kwa ngazi ya taifa. Kwa lengo la tunasema GO Conference is a mission training. Ni lengo la kuwa train wanafunzi au kuwa equip students au wanafunzi ambao wapo katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu na vyuo vya kati, kwa lengo la kuandaa kupeleka Injili. Kama tunavyofahamu kwamba agizo kuu ambalo Bwana Yesu alituachia ni kwamba tuenende duniani kote tuwafanye watu kuwa ni wanafunzi. Kwa hiyo na sisi pia tunasimamia katika agizo hilo kwamba tunaandaa conference hii kwa lengo hasa la kumjenga mwanafunzi na kuwakutanisha wanafunzi wote kitaifa. Achana na DTS ambao waga tunakutanika kimkoa. Hii hapa inaunganisha kitaifa. Kwa hiyo inamaanisha mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Arusha, mtu wa Morogoro, mtu wa Mwanza, wote tunakutana Arusha. Na mwaka huu pia conference hii ya GO Conference tunaifanyia Arusha. Kwa hiyo kitu kikubwa ni hicho kwamba Go Conference ni kumwandaa mwanafunzi kwa ajili ya kupeleka Injili, kumjenga katika misingi ya neno la Mungu kwa ajili ya kujiandaa kupeleka Injili. Na hii pia waga inatuandaa wanafunzi kuanzia tukiwa vyuo vikuu, lakini pia kwa ajili ya kuwafikia wanafunzi wenzetu within our campus tukiwa chuo, lakini pia tukiwa tumemaliza pia, na miongoni mwetu hapo wapo associates, lakini pia tukimaliza chuo tunapata nafasi pia ya kuendelea kueneza Injili, kuimpact ile jamii ambayo tunakuwa tunaishi nayo. Kwa hiyo TAFES inatujenga kupeleka Injili tukiwa chuoni kwa wanafunzi wenzetu, lakini pia tukimaliza chuo hatuishii hapo, tunapeleka hayo mabadiliko pia katika jamii ya kwetu.
Labda unaweza kuniambia GO Conference ni huu ni mwaka wangapi kuifanya tangu mlipoanza?
GO Conference imekuwa ikifanyika kuanzia miaka ya nyuma, miaka kadhaa, na hii hapa ni conference yetu ya 7.
Okay.
Hapo nyuma ilikuwa inafanyika baada ya miaka kadhaa, baadaye ikawa inafanyika kila baada ya miaka miwili, kwamba tunafanya mwaka huu, mwaka ujao hatufanyi, tunafanya mwaka ujao. Kwa hii ni conference yetu ya 7, na huko nyuma ilikuwa inaenda kwa ikiachana na interval ya miaka kadhaa, miaka miwili, ila kwa sasa tunaifanya kila mwaka. Kwa hiyo conference ya mwaka jana tulifanyia Filbert Bayi hapa Dar es Salaam, na ya mwaka huu tunafanyia Arusha. Kwa hiyo na mwakani pia tutafanya hii conference. Kwa hiyo kuanzia sasa inakuwa inafanyika kila mwaka, na hii ni conference ya 7.
Na Arusha itakuwa sehemu gani?
Arusha conference hii tutaifanyia shule ya Trust St Patrick pale Arusha, na itakuwa ni tarehe 20 mpaka tarehe 24.
Sawa, umeongelea mengi kuhusiana na GO Conference. Mtazamaji, kama unavyoona wamependezea na wamevalia sare za t-shirt na kofia ambazo zimeandikwa GO Conference. Unaona kabisa, nadhani na unazidi kuelewa nini maana ya GO Conference na nini maana ya TAFES. Endelea kukaa pamoja nasi kwa sababu bado ni mengi ya kukueleza na kukujulisha kuhusiana na GO Conference. Nirudi kwenu, labda unaweza kutuambia kila mwaka huwa mnakuwa na theme. Je, mwaka huu theme yenu ni nini hasa kwenye GO Conference?
Kwa sasa mwaka huu tunakuwa tuna theme yetu ambayo ndio tutakuwa tunaenda nayo, inaitwa Empowered to Go and Witness, kama inavyoonekana kwenye t-shirt yangu hapa. Kwa hiyo ndio theme ambayo tutakuwa tunatembea nayo, imetoka katika kitabu cha Acts, mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 8, ambayo inazungumzia zaidi kwa nini tunakuwa tuna empowered to go and witness. Kwa ukisoma pale utapata overview ya theme yetu ya GO Conference. Yeah.
Umetumia lugha ya kigeni sana, labda umtafsirie mtazamaji wangu ambaye haelewi lugha ya kigeni kwa empowered nini Umesema.
To go and witness.
Ehe, unaweza kutuambia kwa Kiswahili sasa ili watu wapate kuelewa yule ambaye haelewi lugha ya kigeni.
Okay, nikisema empowered to go and witness, kinachozungumziwa zaidi ni kwamba unafundishwa, unaelekezwa, unapewa mafunzo ili kuweza kuwashuhudia watu wa nje ambao wanamhitaji Kristo, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba kusoma Mathayo 28 mstari wa 19 tumepewa ile agizo kuu la kwenda kufanya kazi ya Mungu kupitia uinjilishaji. Kwa hiyo hii ina maana kwamba unaelekezwa, lakini unafundishwa, unaelekezwa jinsi ya kwenda kushuhudia watu katika jamii yetu.
Okay, labda mnaweza kutuambia mnakuwa mnahusisha vitu gani hasa katika GO Conference? Ni vitu gani ambavyo vinahusika ili mtu aweze kufika GO Conference, na ni kule kuna nini? Kuna nini hasa ambacho kinaendelea kule kwenye GO Conference zaidi ya kufundishwa na kufanyiwa training?
Kitu ambacho kule tunakuwa tunajifunza, kwanza kuna vitu vingi. Yaani kwa mtu ambaye anaenda GO Conference, maana tunakuwa tuna siku tatu nzima, tarehe 23 kama alivyosema mwenzangu, 21, 22 na 23. Kwanza kabisa kunakuwa kuna plenary sessions. Haya ni madarasa ambayo tunakuwa tuna walimu ambao ni wachungaji au pengine ni walimu pia ambao watakuwa wanatufundisha vitu mbalimbali ambavyo vitaweza sasa kuwa kutuequip au kutuempower ili tuweze kuwafikia wale watu, jinsi ya kushuhudia, jinsi ya kusoma neno. Kuna vitu vidogo ambavyo tunashindwa kuvijua, kwa hiyo tukifika kule tutakuwa navyo. Lakini pia kutakuwa kuna muda au wasaa wa kuwa na discussion, Bible study, jinsi ambavyo tunaweza tukaichanganua Biblia na kuweza kujua vitu mbalimbali ambavyo tunavitamani kujua kama wanafunzi, lakini pia kikubwa kama Wakristo. Lakini tofauti na hapo tuna cultural nights, usiku wa utamaduni. Kama tunavyojua tuna mikoa mbalimbali ambayo tunakutana pale. Kwa kila mkoa itapata nafasi kuonyesha utamaduni wao, lakini katika Kristo. Yaani utamaduni wetu tuueneze zaidi katika Mungu, si utamaduni ule ambao haufai. Kwa hiyo tunahimiza kwenye hilo. Lakini pia tofauti na hapo kunakuwa kuna muda wa, tunasema ni muda wa networking. Tunakuwa tuna network. Unajua kule kuna watu mbalimbali, unapata kuweza kujua watu ambao wanaweza wakakusaidia, lakini pia kuna mentors ambao wanakuwepo pale. Kwa hiyo kama mwanafunzi you cannot miss something. Na hata mtu wa kawaida anaweza akafika pale akapata kujifunza vingi, kuwa na mentors. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa tuna baadhi ya pastors, kulikuwa kuna Pastor Safari, alikuwepo Pastor Nsiandumi. Ni mapastors ambao walikuwa wanatusaidia, lakini pia sio kutusaidia tu, lakini kufundishwa kuishi maisha ya Ukristo na maisha ya kwako. Maisha yako yanapaswa kuwa enough sermons kwa ajili ya Mungu. Ndio.
Ya, nimependa kitu kimoja ni kwamba kunakuwa na usiku wa utamaduni. Kwa hiyo Arusha, jiandaeni wa Masai, eh? Najua pale Wamburu, wa Masai, mjiandae, wa Barabai, mjiandae kufanya yenu kupitia GO Conference. Kama vile ulivyosema, kutakuwa na usiku wa utamaduni. Zaidi ya hapo hamna kitu kingine ambacho kinakuwepo, eh?
Go Conference sio kama alivyoelezea mwenzangu, ina vitu vingine ambavyo vipo pia. Tukiwa Go Conference tuna praise and worship. Kwa hiyo tukiwa kule tutaweza kumsifu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tunakuwa na session ya michezo. Mikoa mbalimbali, wanafunzi toka mikoa mbalimbali watakuwepo pale wakishiriki katika michezo. Kuna mpira wa miguu, kuna basket, lakini kuna volleyball na michezo mbalimbali mingi ambayo inakuwepo kule. Kwa hiyo vyote hivyo vitapatikana Go Conference katika siku hizo nne kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24. Lakini kidogo cha kuongezea hapo ni namna ya kushiriki Go Conference. Go Conference inahusisha wanafunzi, associate pamoja na watoto, pia watu ambao sio wanafunzi, Wakristo wanahitaji kuungana na sisi, tunawakaribisha. Fees ya kushiriki ni shilingi 50,000 kwa mwanafunzi wa chuoni. Aidha upo chuo chochote, unaonana na kiongozi wako pale wa TAFES, unaonana na viongozi wa TAFES, then utalipa shilingi 50,000 kwa ajili ya entrance. Lakini kuna nauli ambayo ni go and return. Ukienda kule Arusha utaenda na tutakupeleka na mabasi na kurudi. Nauli ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi unatakiwa uandae shilingi 100,000. Lakini kwa associate ina maana ni wanatafes ambao wamemaliza, wao watachangia shilingi 60,000 pamoja na nauli ya go and return. Vile vile watoto watapewa nafasi ya kuwepo kule, na tunakaribisha watu wengine ambao watawiwa au watahitaji kuungana na sisi kwa ajili ya kwenda Go Conference. Tunawakaribisha sana jamani, hii sio ya kukosa, watu ni wengi, vyuo vyote Tanzania ambavyo viko chini ya TAFES watakuwepo kule. Tunategemea kuwa na watu zaidi ya 2,000.
Kwa hiyo tunakualika wewe mwanafunzi uweze kuhudhuria Go Conference mwaka huu kwa sababu ni ya kipekee sana na usipange kwa kweli kukosa. Vile vile unaweza ukajiregister online kwa kuandika TAFES Go Conference 2019. Ukiingia Google ukaandika pale utapata form ya kujiregister pale, tutapata details zako na vile vile tutapata instruction namna ya kujiregister na kulipa online, na tukisha confirm tutawasiliana na wewe katika namna ya kukuregister ili uweze kufika na kuhudhuria Go Conference 2019.
Wow, kumbe tunaweza kujiregister online si kazi sana. Watu ulimwengu mzima upo kiganjani pako. Hata Masanja TV unaitazama kiganjani pako. Unaambiwa unaweza ukajiregister online kupitia Google pale, Go Conference, unajiregister pale na then unaweza ukalipa ada hapo hapo pia online. Mambo yapo kiganjani kwako. Kweli dunia imetanuka sana.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Ni mengi sana ambayo yameongelewa kupitia hawa wenzangu ambao wameingia, wageni wangu ambao wameingia hapa ndani, wamekuelezea kuhusiana na Go Conference. Ni mwezi gani? Mwezi gani?
Go Conference mwaka huu kama walivyotangulia kusema mwenzangu itafanyika Arusha, ni mwezi wa 12 tarehe 20 mpaka tarehe 24. Na niseme tu kwa pamoja tu, nataka tuiseme themes yetu ambayo tumeiandaa na ambapo wameshaisema, na tunasema Go Conference 2019, then tutamaliza kwa pamoja. Kwa hiyo themes ni Go Conference 2019,
Twenzetu
Twenzetu
Twenzetu Arusha,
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 empowered to go
empower to
empowered to go and
and witness.
go and witness.
witness.
Yeah.
Hiyo ndio theme.
Kama ulivyosikia mtazamaji wa Masanja TV, umeelewa ni mengi ambayo yameelezewa hapa kuhusiana na Go Conference. Na kama wewe ni mwanafunzi wa chuo na una matamanio ya kwenda Go Conference, wewe hapo chini kwanza unaweza ukatupia comment yako, na sisi Masanja TV tunaweza tukajua na tukawapa taarifa kuwa uko wapi na unahitaji kitu gani hasa kusaidiwa. Tu follow Instagram kama Masanja TV, lakini pia utufollow Facebook, pia YouTube yetu usisahau kusubscribe ili upate updates zote zinazoendelea kama Go Conference umeijua kupitia Masanja TV. Watu walio mikoani kote mmeisikia Go Conference. Mwanafunzi yeyote kama unatamani kufika, mtafute kiongozi wako popote pale ulipo. Kama hapa walipokuja viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, basi popote pale mlipo mnakaribishwa. Asante sana, endelea kuitazama Masanja TV. Langu jina ni Angela Steven.
Masanja Television, we do gospel.